Unajua kwa nini ndoa yenu imedharauliwa na watu? Unajua kwa nini watu wakiwaona wanawadharau? Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, lakini ili ndoa iheshimiwe na watu wote, mtu wa kwanza kuheshimu ndoa ni wewe mwenye ndoa. Kama mwenye ndoa hutaiheshimu ndoa yako, hakuna mtu atakayeheshimu. Sasa watu hawakuheshimu, watu hawaiheshimu ndoa yenu kwa sababu wewe mama, wewe baba, unabeba mambo yote mnayogombana ndani, unapeleka kwa rafiki zako, unapeleka watu wote wa mtaani. Hata mkigombana, mnagombana mpaka watu wote nje wanaona. Yaani mkianza kupigana, mnatoana mpaka nje, mnavuliana mpaka nguo, mnatoana, watu wanawakusanyikia, wanawashangaa, nani ataiheshimu hiyo ndoa? Ndio maana haumuheshimu, ndio maana ndoa yenu haiheshimiki, kwa sababu mambo yenu yako nje. Yaani mkigombana ndani yanaenda nje. Mama baba kwenye kijiwe, mama naye saruni, ndio anakwenda kumsimulia mme wake, mme wangu mbaya, mme wangu hivi. Sasa cha ajabu, unamsimulia huyo mme wako mbaya, bado unaye. Hey, unamsimulia huyo mke wako mbaya, bado unaye. Nakupa pole, badilika.